Tunaangalia swala la wakwe, tumeangalia wakwe.
Mm.
Mm.
Jana niliuliza maswali hapa jamani, ulipoenda ukweni kwa mara ya kwanza ulipokelewaje?
Mm.
Akimie ni maajabu. Tulikutana kwenye sherehe kwao. Kwanza sikuwa najua kama nitatambulishwa, nilivaa gauni tight imebana mpasuo hadi juu huku.
Ndio.
No.
Mm.
Makeup nilipakwa Mbagala kope hizo, nikabandikwa kama jini.
Hatari. Mm.
Nashangaa napelekwa kwa mamkwe. Nilisalimia tu nikamwambia baadaye kidogo tuko bize. Baada ya hapo sijaona simu ya mai wangu miaka 3 sasa, sijui bado wako bize.
Mtaje jina, mtaje jina, mtaje jina.
Mama kapiga pini.
Jina lake nani?
Anaitwa Kadash.
Kadashi. Sio
Mama kapiga
Jina
la kwake
pini.
pia.
hilo.
Alafu hilo jina pia ndo limechangia.
Hilo jina sio la kwake, jina la mtandaoni hilo.
Aita anauliza sasa sijui familia bado wako bize.
Bado anamdiscuss.
Tatizo Kadashi.
Mm.
Atapata tu kazi.
Mwenyewe anakuambia alishtukizwa.
Kapaka rangi tatu.
Kwani sasa hivi bunge la ngapi?
12.
La 13 majibu yatapatikana. Sasa hivi kwa tunadili na budget pamoja na CAG.
Mama aliitwa, mtoto aliitwa na mama akamwambia kama nimekuzaa mimi niletee tena kile kinyago.
Ndio.
Jamaa chofanya tu kablock.
Sasa unajua achana na ile bati la msauzo anaweka kwenye macho. Unakuta mtu kapigwa puti, unaweza kusema 110 zile za kizamani. Shughuli inakuwa ngumu.
Au mama alijua Sufiani au Shumileta.
Afu najua madada hawajagundua tu. Kuna madada kwenye makeup wana wivu. Ukishamwambia mimi natakiwa nipakwe makeup, naenda kutambulishwa na kupaka ili ya kuharibu.
Ndio.
Unajikuta ukioga unatoa ndoo 4 za rangi.
Ila huyu anasema jamaa alimshtukiza. Si mwa mnasema mtu ajiandae.
Ah, si ndo surprise hiyo?
The surprise si hatutaki sisi maadili ya msimu.
Surprise kwa Kiswahili si mshangao. Ah ah.
Yaani siku zote wewe uwe na tabia njema.
Umepiga.
Unaona? Mfano kama sisi wenye experience ya kukaa na wakwe.
Wewe umepelekwa hata ukweni wewe.
Nani mimi? Sasa mimi ndo mtaalamu wenyewe wako, mimi nguvu ukweni.
Kwanza uko ni wapi?
Mimi mshahara nikipata tu kiroba cha kilo 25 naweka kwenye bega. Naanza kutupa ukweni ti.
Muongo huyo.
Wewe uko ni wapi?
Ukweni. Ukweni siko wakwe zangu.
Wapi?
Wapi?
Uende kunisilibia. Unaumwa nini? Ndio upeleke tena ramani ya vita tena ukweni.
Makimaro alifurahi balaa. Shangazi sister akaniinsisti nipelekwe kwake nikapewe mazawadi. Wachaga walinielewa mtoto wa Kinyakyusa, ila kuna simtaji akasema mimi mzee.
Eh?
Nilivyojifungua mwenyewe karopoka ote, kumbe mali wetu ni mdogo hivi. Ndugu wa mbali punguzeni vihende mswedi.
Mm.
Yaani kwamba ukweni alikubalika toka day one.
Alafu unajua kwa nini kubalika? Wanyakyusa wanaga sifa mbaya. Yaani katika makabila Wanyakyusa wako vizuri sana. Wana adabu Wanyakyusa na Wasukuma.
Wanajituma, wachapakazi.
Wasukuma tatizo lao liko kwenye ugali tu.
Na Wachaga ni wakarimu pia.
Alafu mimi naupenda wivu wa Kinyakyusa.
Msukuma anaweza akaweka sufuria la wali kubwa, alafu na kaugali kidogo kama tunda.
Mimi naupenda wivu wa Kinyakyusa.
Kwa nini?
Yaani Mnyakyusa wivu wake yani akijua tu shida yako basi anaimaliza yeye. Ili uachane na ujinga. Najua ujinga umetokea pale. Kwa hiyo siku unaweza tukasema na mimi nataka niende Marekani hata wiki mbili kama mzigo anaona wakati ya tiketi.
Ah.
Ana
Mnyakyusa eh?
Wao.
wewe mwanangu.
Haya, anasema ilikuwa nzuri sana toka utambulisho mpaka naolewa, lakini Mungu ndo anajua jamani. Wadada ambao hamjaolewa, usithubutu kuishi na wakwe karibu kama huna moyo wa uvumilivu. Anaitwa Esther.
Kuna rafiki yangu
Mambo ya kuishi karibu na wakwe ndio
Limemkuta wewe.
Dina, na rafiki yangu sasa hivi ni meneja pale kwa Okta, anaitwa Justin. Alimpelekaga mwanamke hivi. Alivyompeleka mama akamwona anasema, sasa si bora hata Angel mbele yule msichana.
Mm.
Wakina mama wanajuaga wengi hao.
Bora Angel mara 100. Hajampa mkono hapo hapo on the spot.
Akasema hapo hapo.
Alafu jamaa alivyoenda na gari, gari ilikuwa mwanamke. Kwa mwanamke akawasha gari akaondoka, jamaa aka request. Akamwambia mama, unaona sasa naumbuka na mimi.